Leo tunaenda moja kwa moja niende kwenye point. Tunaenda kujifunza jinsi ya kutumia KineMaster. KineMaster yetu ni hii hapa, kama mnavyoweza kuiona, inapatikana Play Store. Utaweza ukaandika kule, andika KineMaster, itaweza kuja, utainstall, utaidownload, itakuja mbele ya screen yako, utaenda kuifungua. Sasa leo tunaenda kujifunza jinsi ya kubadilisha background. Tutaifungua hivi namna hii, tutaifungua hivyo, hivi ndio mfunguaji wake. Kwa tutaisubiri kidogo. Hapa tutakutana na ufunguaji wake ni huu hapa. Kwa hiyo hapa cha kufanya utakuja hapa juu kabisa, hapa kwenye alama ya jumlisha hapa utaigonga. Kisha igonga itakuletea mfumo huu. Utakuja hapa chini kabisa, utakuja chini kabisa hapa, utakuja hapa unapoona alama yangu inatembea, hicho kitufe cheupe hicho kinatembea, utakigonga hapa. Itakuletea mfumo muonekano kama huu. Cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya, unatakiwa uanze na kuchagua background. Itakuletea kwenye mfumo wa faili zako. Sasa cha kwanza utakuwa uanze kuchagua background. Kwa mfano mimi background zangu ziko hapa. Nitabonyeza, naenda kuchukua background zangu, naichukua hii hapa, nitaiweka hapo. Nikishaichagua, nikishaiclick itaonekana, itakuja hapa chini kabisa, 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 kama mnavyoweza kuiona. Sasa nimeichagua background naenda kuichukulia eneo hili hapa ambalo limeandikwa media hili. Ugonga hapo, utaenda kuchukulia background yako, itakuja hapa chini, itakuja kabisa hapa chini, hapa chini. Sasa hapa bado hatujamaliza kazi. Sasa video ambayo nataka kuibadilisha background, haurudii tena kuchukulia pale kwenye media, unakuja kuchukulia eneo hili hapa, hili hapa. Unachukulia eneo hili, unaigonga hapo, utakliki hapo, utakuja hapa, hapa juu kabisa, utakuja hapa juu kabisa pameandikwa media, kuna media effect sticker next. Utakuja hapa mwanzoni kabisa utabonyeza. Kisha bonyeza, video yangu mimi ni hii hapa. Nitaingia ndani, nitaiclick, itaniletea vitu kama hivi. Hiyo haina tatizo yoyote, nitaigonga okay. Kisha igonga okay, nitataka kuijaza hapa. Nitataka kujaza, itakuletea vitu kama hivi huko kwenye upande wa kulia, itakuletea vitu kama hivi vingi tu, itakuletea vitu kama hivi vingi sana. Sasa utakachotakiwa kukifanya, utakuja hapa, pameandikwa split screen, split screen hapa utagonga, utakuja kwenye alama, kwenye weupe hapa, hapa yuko off, utakuja hapa kwenye weupe utagonga hapo ili iwe full screen. Haya, hapo utarudi hapa, utagonga hapo, utarudi tena. Haya, video yangu nataka kuikata. Na ikateje video yangu kama kuna mahali ambapo hapa sijapapenda, sasa nataka kupakata, nitaigonga yenyewe hii hapa, nitaigonga yenyewe hii hapa, yani nitaiclick, nitaigonga hivi, itaniletea alama ya njano. Nitakuja hapa juu kabisa, nitakuja hapa juu kabisa, hapa hapa, nahisi umeona kabisa hapo.
Nitakliki kama kialama kama kimkasi hivi. Nikisha kliki kile kimkasi, nitakuja hapa chini kabisa, nitagonga, itaniletea mfumo kama huu, itaniletea alama kama hii hapa. Hapa inaletea video, inaona ziko tofauti, ziko tofauti, zimegawanyika. Kwamba hapa nataka kuitoa ya kushoto, nitaigonga. Sorry, nitaigonga hii hapa ya kushoto. Sasa nataka kuifuta, inakuja hapa hapa, nakuja hapa hapa, nitagonga hapo, itaondoka kabisa, itaanza hii hapa. Sasa nataka hii iwe mwanzoni, iwe mwanzo wa nani, nitaikuwa naisogeza hii, nitaweka kidole changu hapo kwenye alama ya njano mwanzoni, nitakuwa naisogeza hii ili iwe sawa na background yangu, ili ziwe zimefitiana. Sasa hapo imeshakaa hivi, bado tujamaliza mchezo wetu wa kubadilisha background. Bado tujamaliza mchezo wetu wa kubadilisha background. Kitu cha kwanza ambacho nitakuwa ukifanye ni kwamba unataka kufanya kitu kama hiki hapa. Unataka kufanya kitu kama hiki hapa. Hapo kitu cha kwanza ambacho nitakuwa kukifanya, unakuja hapa, unakuja unaigonga hii hapa, unaiclick tena hii video yenye rangi ya blue, utaiclick, utakuja mahali pameandikwa Shlom K, Shlom K, Shlom K. Hapa ndipo pale maarufu sana kubadilisha vitu ambavyo tumepanga leo kuvibadilisha. Utakuja mahali kama hapa, utagonga. Kisha gonga hivi itakuletea vitu kama hivi. Utakuja na click hapa, utaiweka on, utaigonga, itakuletea vitu kama hivi. Umeona video yangu imeshaweza kubadilika background. Nitarudi hapa hapa, nitarudi hapo, nitarudi tena ili tuweze kuiplay.
Nina kila sababu ya kukuabudu uliyenitoa mbali.
Ili uwe karibu na Mungu lazima kuwe kuna jitihada fulani.
Na hapo naona kama unaona video yetu iko sawa kabisa, imeweza kunavyoona hivi, imeweza kubadilika. Kwa tuiplay tusikie.
Ili uwe karibu na Mungu lazima kuwe kuna jitihada fulani ambazo
Video yangu nimekwambia ina goma goma kwa sababu ya nafasi yangu, sio kwamba application hii ndio iko hivi, hapana, ndivyo ilivyo. Yaani video yangu inagonga gonga.
karibu na Mungu. Hauwezi ukawa ukataka kuwa karibu na Mungu
Unaona? Sasa hapa labda nataka kubadilisha kuandika maneno, utaiclick tena hii video yako, utakuja mahali, utakuja hato au sorry, utakuja hapa, utakuja hapa, utakuja hapa, utakuja hapa, utakuja tena hapo, utakliki hii, utakuja hapa imeandikwa next, utakuja hapa imeandikwa next hapa, utabonyeza hapa, labda nataka kuandika ibada, nataka kuandika ibada za kikosi kazi, utagonga okay hapo, itaniletea maandishi yangu ni haya hapa. Nataka kuyakuza sasa yakue, nitakliki kwenye hapa juu chini, nitakuja na yakuza kwa mfumo huu hapa, ili yakue kwenye screen yangu. Nitayasogeza hapa chini, yani nitakandamiza kidole changu niwe na nataka yawe juu, nataka yawe chini, nitakuja hapa. Alafu labda nataka kubadilisha muonekano wa nani, niweke kwa ya mfumo mwingine, kama ni haya nabonyeza hapa, Nitapiga tiki, utaona yamebadilika hapa. Sasa nikiweka hivyo nakuta yamejaa zaidi, nakuja na nayasogeza hivi. Kisha sogeza hivi, nakuja labda nataka kubadilisha rangi, nakuja kwenye hapo color hapo kwenye andika color, nitabonyeza labda nataka ya njano, nitabonyeza hayo rangi ya njano, nitabonyeza tiki hapa juu, tiki hapo, unaona maandishi yangu yana muonekano huo. Labda nataka yawe yanacheza, nataka yawe yanacheza cheza. Nakuja nataka maandishi yangu labda pengine yawe yanacheza cheza, nitayaclick tena, nitakuja mahali kama hapa, nitagonga hapo, sababu mimi nishachagua. Wewe utakuwa unachagua kama ni hapa, kama ni hapa, itegemeana na wewe, kama ni hapa, itegemeana na wewe unataka yaweje. Sasa mimi nimechagua hapa, nitarudi tena hapa, nitaiplay video.
Lazima kuwe kuna jitihada fulani ambazo utazifanya.
Nimekwambia simu yangu, narudia tena, simu yangu imejaa kwenye upande wa storage ya ndani, kwa hiyo ndio maana nakuta iko namna hii. Simu yangu sio kwamba ina uwezo mkubwa au ni kubwa, hapana, ni ndogo tu.
Fanya ili uwe karibu na Mungu. Hauwezi ukawa ukataka kuwa karibu na Mungu wakati hakuna chochote ambacho
na kitu kama hicho. Na nataka niongee kwamba na hii nitaweza kuifundisha jinsi ya kutoa hii KineMaster hapa juu. Nitatoa maelekezo namna ya kutoa KineMaster hii hapa juu. Nilitoa maelekezo kwenye video iliyopita, lakini sikutoa sawa sawa, ila nitazidi kujiboresha zaidi. Nitaitoa hii alama ya KineMaster, jinsi ya kuitoa hii alama ya KineMaster, nayo nitaiweka kwenye akaunti yangu, utaweza kuiona kule. Hapo tumeshamaliza kazi, utakuja kuisave hapo. Kama mnavyoona video yangu imebadilika, iko safi kabisa. Utakuja kwenye kitufe hiki hapa, utakliki hicho hapo, utakuta imeanza kusave. Hapa utakuja unachagua labda yani MB zako ziwe chache, yani unachagua size kwamba mimi napenda sana kutumia 360. Utaona hii inaona, utaona ina slide. Unataka kuchagua 540, 480. Sasa mimi napenda sana kutumia 360. Hapa chini naniambia MB zangu ni MB ni MB moja. Hapa nitakuja kugonga hapa kwenye save as video, asa video. Nitagonga hapo, nitakuja mahali hapa, itaniletea vitu kama hivi. Nitakuja hapa kwenye skip, nitaigonga. Utaona imeshaanza kuload hapo. Inavyo load itakuwa inaonyesha rangi nyekundu, yani huwa inaonyesha kimstari chekundu hapo. Utakapoanza kuload huwa inaonyesha kirangi chekundu. Unaona hicho kimeanza kusave hapo, ndio imeanza kusave. Kwa hiyo utaikuta kwenye memory yako ya storage yako kule, utaenda kuichukua na kwenda kuedit video yako ambayo unaweza kama umeshai edit. Hapo itamaliza kusave hapo.
Taimba sifa zako nikiwa hai mimi au nile, Bwana, ni wa milele.
Na hapo utasubiri mpaka imalize kusave, ndipo utaikuta hapa video yetu hiyo hapo tayari. Sasa ili unaweza kuiplay hapa hapa ukakata kabisa huko ukatoka, vyovyote vile. Ukitaka kuiplay uhakikishe ukiwa huku huku, utakuja kubonyeza kwenye kitufe hiki hapa. Utabonyeza kwenye kitufe hicho hapo. Umeona ilivyokuwa video yetu. Na kitu ambacho mimi nimekiongea hapa, nimesema kwamba nitajaribu kufundisha Jinsi ya kutoa hii KineMaster, hii alama ya KineMaster hapa juu. Hapa juu kuna alama hii imekuwa ikiwakera wengi sana. Imekuwa ikiwakera wengi sana, na nitarudia tena ile kurekodi na kuitoa. Kwa hiyo umeona video yetu ilivyokuwa safi kabisa, wewe mwenyewe umeipenda kabisa. Vitu kama hivyo. Nakushukuru sana msikilizaji wangu na mfuatiliaji wangu. Unaweza kulike hapo na kucomment. Asante.
Enzi yako inatisha, inatisha Baba. E Baba, e Baba, ni wa milele. Ninapenda kuitaja na kuimbia hiyo enzi yako, e Mungu, ni wa milele.